Habari yako ndugu yangu mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kusalimia. Niko na matumaini kwamba unaendelea vizuri na Mungu amekulinda pale ulipo. Wakati huu nataka tuangazie kule DRC Congo hali halisi mpaka sasa baada ya M23 kuachana na vita na kusema kwamba wako tayari kuacha vita kwa ajili ya kile kitu ambacho wanakizungumzia kama ni ubinadamu kwao kufanya hivyo. Niko na mtu hapa pale DRC, yeye atakwenda kutupatia ripoti kamili ya kile ambacho kinaendelea na hali halisi ya DRC mpaka sasa kwa namna ambavyo kunaendelea. So acha tumsikilize anasema nini huyu ndugu yetu.
Bukavu Mungu iko nasaidia, hali iko, lakini kwa sasa Bukavu uoga imekuwa ndani ya mioyo ya watu, lakini kwa sasa Bukavu tuko salama, tuko salama kabisa, tuko salama. Najua kuna vijana wengi ambao walijiunga na wazalendo kwa sababu kwa nia ya kuunga wasoda wa FARDC mkono ili wapambane na warugaruga ambao wamepatikana eneo ya Goma. Lakini Bukavu kwa sasa tuko salama, tuko salama, hakuna shida, hakuna shida yoyote ile. Wao watu wale warugaruga wa M23 ndio watafuta kuchukua kijiji moja ambayo imekuwa ngambo ya Goma pamoja na imekuwa katikati ya Bukavu na Goma. Lakini kwa sasa jeshi la taifa na wazalendo wameshachukua hiyo kijiji, ila kwa sasa Bukavu tuko salama kabisa, mambo iko salama.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana kusikia kwamba uko salama, maana taarifa zinazokuwa zinatufikia zinakuwa zinatutisha kidogo, na hasa tunapowaza nyinyi ndugu zetu ambao mpo huko, tunakuwa na mawazo sana pia. So lakini ninaposikia kwamba mnaendelea vizuri hapo Bukavu, basi ni jambo la kushukuru Mungu na tunasema ni asante ndugu yangu. Nimefurahi sana kusikia sauti yako. Sisi tunawaombea Mungu aendelee kuwapa neema ya kuendelea kuwa hai na kuwa na amani, maana Kongo ni yenu na Kongo Mungu amewapa ni ya kwenu. So Mungu akubariki sana ndugu yangu. Lakini vipi hali ya Goma? Goma na kwenyewe hali iko vipi? Maana M23 ndio hivyo tayari nasikia wameshachukua mji wa Goma, lakini hali ya Goma iko vipi? Hali ya Goma iko vipi?
Nashukuru na mimi pia nashukuru kusikia ndugu yangu, nashukuru sana kusikia sauti yako pia, nashukuru sana zaidi sana kabisa. Hali ya Goma kwa sasa hawa wa M23 wale warugaruga kwa sasa wamechukua mji wa Goma, lakini najua kwamba masiku zenyewe zinakuja, Mungu atasaidia na atajalia vijana wazalendo pamoja na wajeshi wa taifa watapambana nao kwa sababu kuna vijana ambao juma ambao meisha, wale vijana walialikwa hapa mjini kujiozoresha, kuungana na hawa vijana wenzao wazalendo.
Kwa sababu ya nia moja. Hiyo nia moja ni hiyo nia moja ya nia, kwa sababu ya nia moja kujiunga, kwa sababu ya nia moja kupigana mpaka hiyo vita ya M23 ipate kumalizika. Ila Goma kwa sasa iko mikono ya wale watu. Kijiji moja tu ndio wale watu hawapatikani hako, na hiyo kijiji imeitwa Beni. Beni ndio naelewa ya kwamba wale warugaruga hawapatikani hako, ila warugaruga wamechukua eneo yote ya Goma, ila Goma kwa sasa iko mikononi mwao. Lakini kwetu Bukavu Mungu anajalia neema, na najua kwamba kupitia maombi yenu Mungu atajalia zaidi na tutakuwa vizuri sana. Nashukuru.
Basi hiyo ndio sauti ambayo kuna mtu wangu yupo kule. Nilikuwa najaribu kumuulizia hali halisi ya namna kunavyoendelea kule. Nafikiri maelezo yake umeyaelewa. Kwa hiyo tuombe Mungu au watu wasije wakawa ni mbinu ya kivita, kwa sababu wameona marais wa Afrika wamejikusanya ama watajikusanya hapo, watakutana hapo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwa na nia moja na namna ya kuweza kuisaidia Kongo. Wakaona hivi, wakaona acha waweze kujifanya wameachana na vita, kumbe wanasubiria kwamba kutulie tulie wakianzishe tena. So ni taarifa ambazo nimekuwa nazo kwa sasa. Niseme nikuache na upumzike mpaka pale nitakapokuletea tena taarifa zingine. Asante.